Ndio hivyo baba, hayo ndiyo yaliyotokea. Binti yangu amebakwa, lakini zaidi amemwagiwa kitu kisichojulikana machoni pake. Hana uwezo wa kuona. Kiukweli hili ni pigo kubwa sana kwangu. Vizuri sana, umefanya kazi nzuri. Hakikisha huyo binti anatoka hapo akiwa kipofu wa macho yake. Sitaki aone tena maishani. Aache kumsumbua kijana wangu. Lakini hakikisha humfanyi kitu chochote kibaya. Awe salama na arudi kwa wazazi wake. Lakini kikubwa, lazima umharibu huo urembo wake na umtie kilema cha maisha.
Mama, ina maana unaratibu mpango wa mtu kudhuliwa macho yake? Ni nani mtu huyo?
We mtoto, mbona una kisebusebu na kiroho papo? Mtu mzima nimekaa nazungumza na simu, kumbe unanisikiliza. Masuala yangu mimi hayakuhusu, unanielewa? Na ukae mbali ninapopanga mipango yangu. Mimi na wewe hatufungamani kwa lolote, maana hatushirikiani na wala hatusemeshani kuanzia leo. Mtu gani usiyefuata mipango ninayotaka? Niache nipange mipango yangu ninavyojua mimi mwenyewe. Ondoka zako mbele yangu.
Nisikilize kwa makini mama. Kuna kitu nakihisi kwenye kichwa changu, lakini natamani kisiwe ukweli, kwa maana kama itakuwa hivyo sintakuelewa kamwe. Huyo mtu ni nani? Natamani kumjua. Na kwa nini unasema ana mahusiano na mtoto wako na unataka kuyatenganisha? Nielekeze kitu ambacho unapanga mama, kwa sababu kama utamdhuru Chaunabe kwa namna yoyote sintakuelewa.
Oh, kumbe dawa imekuingia sasa. Hivi wewe, huyo Chaunabe amekuroga? Amekuendea kwa mganga, amekutindinganya kichwani mwako, hujielewi. Nisikilize kwa makini. Kama huyo binti ndo anakutia wewe ukichaa, safari hii kazi utakuwa nayo. Nakwambia hivi, nilishakwambia lazima ufuate ninachokitaka. Nimekuchagulia mwanamke humtaki, unang'ang'ania huyo mwanamke wako Mswahili. Nimeenda huko nyumbani kwao, kajumba kabovu. Unataka ndo tuanze kufungamana nao? Nini tafsiri yake? Unataka kunirithisha umaskini? Nisikilize, usitaki kunifuatilia kwenye mipango yangu. Iwe na mdhuru Chaunabe na mdhuru nani, hayakuhusu. Mama, Deriki, macho, macho mwenzenu. Ah, mama, macho yanauma. Mama, mbona sioni? Sasa sioni kitu tena mbele. Mama. Chau, Chau mwanangu, hebu jitulize basi mama. Kwa hiyo hata hapa unioni, huoni chochote unamaanisha?
Mama, nadhani hatuna muda wa kupoteza. Ingekuwa busara kama tungeliwahi hospitali muda huu ili Chaunabe akatazamwe kwa uchunguzi zaidi.
Babangu, ninatamani sana kwenda hospitali na nilishajaribu kufanya hilo, Ni hivi leo asubuhi tumetoka hospitali. Baada ya vipimo, gharama imekuwa ni kubwa sana ya matibabu. Ndiyo maana nilirudi nyumbani ili kuangalia namna ya kufanya. Sina pesa mwanangu. Umaskini ni kitu kibaya jamani. Umaskini hupunguza uhai. Ndugu huyo anaweza kufa kwa sababu tu huna hela. Mwanangu Chaunabe jamani, tutapata wapi pesa sisi?
Mama, ondoa wasiwasi. Naomba umwandae Chaunabe haraka ili twende hospitali, na wala usihofie lolote kuhusu fedha. Mimi nitalipia gharama yoyote ile itakayotajwa. Naomba umwandae haraka mama. Hili jambo sio la kulifanyia mzaha, anaweza akapoteza kuona moja kwa moja. Ila ni kama amemwagiwa kemikali, tunaweza kuwahi. Naomba ufanikishe hilo mama. Mimi nafanya mpango wa usafiri sasa.
Mkude, ndiyo tabia gani hiyo? Nimefika hapa na kuita wewe napiga makelele kama mpumbavu, kama mwenda wazimu. Uniitikii. Ulikuwa wapi? Kwanza twende taratibu, tusalimiane na heshima, usikemee mwanaume wewe. Mbona unanichukulia mimi kama shogako? Tusalimiane vizuri. Habari za asubuhi. Yawezekana mtu mwenzio ameamka na matatizo ya problem. Msikilize umuelewe. Ishu kubwa sio salamu, ni huo muda uliotumia hadi unafika hapa. Ulikuwa wapi ndo nataka kujua. Yaani unapoteza kweli muda, au ulikuwa na kijimchepuko chako sehemu? Huyu mwanaume kumbe mshenzi, ana mwanamke. Amendanganya mimi hana mwanamke wala hana lolote, kumbe ana mwanamke wake. Alafu mbona mwanamke anavyoongea anaonekana ana mdomo kweli. Patakuwa na usalama hapa leo. Ngoja nijiandae kwa vita. Yaani hapa mtu leo akinisogelea, ansogelee vizuri. Akijifanya ananisogelea kivita vita, nitampiga ngumi moja nzito. Atatoka hapa kaangukie huko Mufindi, Iringa. Yaani kimsingi hapa tunachokibishania hata sijakiona. Mi nataka maelezo. Uniambie ulikuwa wapi. Ila unajiongelesha we, utadhani nini? Si useme ulikokuwa. Mtu unaitwa nusu saa nzima, haupo, au ndio hiyo headphone ulioweka sikioni? Tuachane nayo basi, manake naona tunaepusha nguvu na muda kuongea ongea sana. Mimi nilikuwa benki kuu huko. Mkude, benki kuu tena? Vipi? Au umeokota hela kwenye kampuni yenu huko ya kulindalinda? Mbona unataja mambo ya benki kuu mpenzi wangu Mkude? Una hela jamani. Alafu Mkude, unajua we ni handsome, ila ndio hivyo tu ujizingatie. Na umeamua kujiongezea mpenzi wangu, umechola na tattoo, umependeza kweli. Aya, hizo hela ulizosema ziko wapi? Yaani Mama Deriki, unavyopenda hela wewe, utaolewa na mashine ya EFD. Mtu ukiambiwa mada yoyote hata kama ya msiba, akili yako inaenda kwenye mambo ya hela hela. Unakumbuka tu hela. Hela mimi nitolee wapi? Hela mchezo useme eti labda nywele za siri ni kila mtu anakuwa nazo akifikisha umri fulani. Hela kupata tatizo. Mimi nilikuwa benki kuu huko tunakohifadhi vyakula vilivyokuwa tumboni baada ya kuvila kwa muda. Mpumbavu. Mimi nikajua unaongelea mambo ya benki kweli kweli, yani benki yenye gavana. Mambo ya maokoto, mambo ya mihela hela. Kumbe unaongelea ulikuwa chooni unalikata gogo. Sasa ndo gogo gani kuitwa muda wote usikii? Aya, leo nimekuja hapa mimi na kazi maalum. Umekaa kinyonge, umekaa kizembe, unakula ugali wangu wa bure utumikii. Nimekuja utumikie ugali. Unipe show kweli kweli nakwambia. Leo he. We sasa nawe mbona Atulizane vizuri. Mtu nilikuwa na mechi leo, mtanange mkali, navyokuambia viungo vyote legelege, sina hata nguvu ya kuendelea na game. Sasa wewe umekuja bila kuniambia nijipange.